Mitaani kina mama wengi wanapata kipato chao cha siku kwa zile biashara za mtaa. Ndio kama hawa kina mama wanaouza miguu ya kuku. Ukienda Tandale, ukienda Kinondoni, ukienda Tandika, ukienda Mbagala, jioni kama saizi unakuta kina mama wanauza supu za miguu ya kuku, wanauza miguu ya kuku ya kukaanga, utumbo, ufirigisi. Hicho anachokiuza kesho asubuhi watoto waende shule, kodi zilipwe, na unakuta wamejenga, wamenunua viwanja. Maisha hayo hayo ya kimtaa kwa biashara hizo ndogo ndogo za kimtaa. Kwa tukaona tuwatambue na kuwapa thamani hiyo katika level hiyo ambayo tumeona tusiwaache. Kwa hiyo wadhamini wetu Camel, kuna mama tulienda Kinondoni. Yule mama anapika mtaani Moscow kule, anapika chapati na maharage. Ndio biashara yake ya kila siku. Kwa siku anapika kilo 50 za unga wa ngano. Biashara hiyo inasomesha na imesomesha watoto toka wadogo mpaka wamekuwa, wameoa, wameolewa for miaka 38. Kwa hiyo tumependa kutambua vitu vingi ambavyo vinafanywa na wanawake wa kule na kuwa empower na kuwaleta huku watu wawaone, wasikie hadithi zao za kila aina. Nani hawajui mama lishe? Huko ofisini unapiga mishe zako, lakini mwisho wa siku utaenda kula wali maharage kwa mama fulani hapo hivi na nyama zako mbili na mchicha wa 2500. Umeona? Kwa hiyo ndio lifestyle yao, lakini mwisho wa siku lazima tukae nao tuwape madini tofauti tofauti, namna wanaweza kujiongeza, namna wanaweza kujiongezea thamani. Ndio sababu ya kuleta hii raha za Uswahilini. Tumeipa swaga kidogo inogenoge. Sasa mimi ni Dina Marious, nipo EFM, nina wenzangu Sofia Amani, Stobe Santana, Dr. Kumbuka, Jamvi la Uhondo, MC Mama Tariki, kuna Chichi, kuna Snura, DJ Timba, DJ Con, wote tunaleta Uhondo. Uhondo umetimiza miaka 5 na sisi tumekuwa tukiongea na Waswahili. EFM, Uswahili, Waswahili ndo zetu, ndo maisha yetu, ndo tunavyoishi. Kwa nini kwa pamoja tusishirikiane katika hili jambo? Kitchen Party Gala imetimiza miaka 10. Uhondo umetimiza miaka 5. Kwa hiyo kwa pamoja tunaleta raha za Uswahilini. Kwa hiyo ndio maana mko hapa. Leo ni intro tu, muelewe vitu vinavyoendelea, burudani zitakazofanyika pale, wadhamini tulionao, vyakula vitakavyoliwa. Though kutakuwa kuna vyakula vingine vya kizunguzungu vitakuepeka, lakini vile vitatawala sana ile tarehe 18 mwezi wa 10 2020. Mswahili haendi shughulini bila sare. Na sare kwetu Uswahilini tunavaa kijora. Hichi kijora huwa kina kazi nyingi sana kwa sababu hataki kubanwa. Aina ya mziki tunaocheza Uswahilini tunataka mwili utepete tepete, yani usibanwe, unakuwa yani huwezi. Ukivaa sasa hiki kijora nyama zenyewe zinacheza bila sababu. Umeelewa? Kwa tuna kijora, hii ndo sare yetu, huwa ni moja ila wanasema mji. Kuna mji wa blue, kuna mji wa kijani, kuna mji mwekundu, kuna mji mweusi. Kwa mtu anajichagulia rangi aipendayo. Kuna tiketi zetu, utanunua tiketi 20,000. Katika hiyo 20,000 ni tiketi pamoja na kijora chako. Nenda kakitie swaga zako, wanajua wenyewe mambo yao wanaofanya watoto wa Uswahilini, watoto wa mjini wenyewe wanajiita hivyo hivyo. Wanakitia mambo. Basi tunakutana tarehe 18 mwezi wa 10 2020. Burudani zitakuwa nyingi za Kiswahili, vibao kataa, mambo ya baikoko, mambo ya taarabu taarabu pale, mambo ni mengi. Mziki wa singeli yani lazima tuuruke. Mswahili bila singeli vinaeleweka? Hapana. Umeona mambo hayaendi, lazima mambo ya taradadi siku hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha na nyinyi mmekaribishwa, mje muone mambo yanavyokwenda ya Uswahilini. Leo tulikuwa tunafanya tu introduction pamoja na hii press yetu hapa na wadhamini wetu na sisi, na muelewe nini tunataka kufanya tarehe hiyo, na mnakaribishwa sana. Tutakuwa live TVE, E Digital na maeneo mengi. Hata nyinyi mkija mtaweza kuonyesha matukio yetu mbalimbali ambayo yatakuwa yakijiri pale, kuweza kuwafikia Watanzania wengi sana. Na zaidi ni raha za Uswahilini, Kitchen Party Gala miaka 10, Uhondo miaka 10. Naitwa Dina Marious, asanteni sana.
Asante, ninatoa nafasi.